Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Binatv. We know what you need.
Naitwa Mr. Mamen kutoka Bongo 24 Online TV. Kwanza kabisa nianze kwa kupongeza Zuchu, hongera sana. 2025 imekuwa ya moto kwako. Tunaenda tena katika kushusha mlima huu mwaka dili kama ile. Na pia nipongeze kila nywele ambayo unasuka Zuchu, unapendeza hata kwenye tangazo tu kule, mashallah. Sawa, swali langu kwanza nilenge kwamba umetamka neno expensive hapa and of course tumekumiss kwenye masuala ya press kama hivi, kwenye masuala ya madeals. Sijajua ni tarakimu ngapi zimekuridhisha kwa hawa African Star, na uzuri mabosi rangi zao zinajieleza kabisa, ukoto la kutosha. Labda utuweke wazi tujue, na sisi wengine labda tukimtaka Zuchu tuwe na sifuri sifuri ngapi awe balozi wetu.
So mkataba wangu unanibana kuzungumzia kiasi nilicholipwa hapa, lakini pale kwenye email, kwenye bio yangu ya Instagram kuna email pale ambayo bwana hakimu unampata directly. Kwa kama una kiwanda chako, una nini, usiogope, unapata directly management wanakuambia, alafu tunafanya kazi. So African Star, nachoshukuru ni kwamba tuliweza kukutana katikati na wote tukaona hii ni deal ambayo inanifaa mimi kwenda nayo, na sionekani sana kwenye brands nyingi kwa sababu kwa bahati mbaya sio kila mtu anaweza kuafford mtu fulani, and that's just business. So yeah, kwa kutaja amount kama amount wamenibana, ila ningetamka ningesema.
Sawa, na nipongeze pia African Star wamepata bahati. Amanda ina trend na amepata nywele mpya ambayo inaitwa style ya Amanda. Hongereni kwa hilo. Zuchu, style gani unaipenda zaidi kutoka kwenye brand hii ukiachana hii ya Amanda?
So kuna hii nywele inaitwa Amore, lakini kuna hii nywele nyingine inaitwa Mami Wave. It is my new favorite na nadhani baada ya hii hiyo ndo nayosuka. Mami Wave is my favorite, yeah.
Okay, nashukuru. Habari za mchana. Swali langu nadhani kwamba naweza nikaruka nje kidogo, lakini tuanze na hapo ndani ya African Star. Kwanza kabisa ningependa kujitambulisha, majina yangu ni Clay Venus Balama, ni mkurugenzi pia ni mtangazaji wa media huru na media chipukizi inayoitwa Mega Media Tanzania. Zuchu, kwanza kabisa nina furaha kukuona siku ya leo.
Oh, thank
Bila shaka all of us were so happy to see Zuchu.
Oh, thank you.
Personally, for the first time nakuona and I'm a big fan of you.
Oh, thank you.
Okay, you are blessed, you are blessed sister.
Thank you.
Okay.
Thank you so much.
Thank you.
Thank you. Thank you so much. Thank you.
Nashukuru sana.
Swali.
Okay, swali moja kwa moja tukianza hapa kwenye kampuni ya African Star. Umesema kwamba wanapatikana Tanzania pia ndio.
Yeah.
Tunataka tujue kutoka kwako kitu gani zaidi ambacho kimekusukuma kukubali kuaccept huu balozi wa African Star, na kama ulivyosema mwenyewe nimeshangaa sana, kwani sijakuzoea sana ukiwa kama balozi, lakini nashangaa, I think for the first time nakuona, sijui kwa sehemu nyingine, lakini unaweza kutuambia sababu, strong reasons ambazo zimekusukuma zaidi. Je, African Star wana utofauti gani na watu wengine? Naamini kwamba kuna wengine wengi ambao walishawahi kukufuata maybe
Katanda.
ukakataa, ndio. So unaweza kutuambia kitu gani zaidi ambacho kimekusukuma ndani ya African Star? Na swali jingine unaweza kuniruhusu about your career?
Sawa.
Kitu cha kwanza, swali la pili, hili hapa ni kuhusu hongera pia your new wife in town.
Oh.
Okay, you are married right now. So tunatamani kujua kuhusu masuala ya kuzaa na
He went straight.
swala la mtoto so yes.
Pow. Hey.
So una mpango gani kuhusu hivyo, au sasa ni mama kijacho, au unaweza kutuambia vipi kuhusu hiyo? Lakini pia second question is all about kuna
That's a third question.
I'm sorry.
That's a third.
Okay. Basi it's extra last kwa sababu nyingine na cancel.
Kwa sababu shabiki yangu tutauliza na hilo la mwisho. It's okay. Let's go.
Thank you.
Let's go.
Great, great chance. Okay, tunataka tujue kwamba ukaribu wako wewe pamoja na Nandy. Tumeona mko studio session siku chache zilizopita.
Yeah.
Je, ile ni project au unataka kuchangamsha mtandao? Lakini pia kitu kingine, kuna mtoto yuko Sorry, kuna mtoto yuko Uganda, I'm sorry, anaitwa Baby Passion.
Passion. Yeah.
Mimi namfuatilia kwa sababu ni shabiki yako. So pia mimi ni shabiki yake pia.
Oh, that's
We are just linking a fan base.
yeah, okay.
Nataka nijue kwamba kuna kipi ambacho kinaendelea,
Yeah.
una plani gani kumfanyia yule mtoto, sababu ni sijaona ukikutana naye live. Kuna kitu gani behind the eyes?
Sasa la kwanza umeniuliza msukumo ulionifanya nifanye kazi na African Star. Kitu cha kwanza, msukumo wangu pekee ni pesa. Huo ndo msukumo wa kwanza, yaani huo ndo wa kwanza na wa muhimu. You can be whoever you wanna be as long as brand yako haiendi against na matakwa yangu. Ukija na hela sahihi tunafanya kazi na wewe. Huo ndo msukumo. Lakini cha pili, yule dada pale mwisho, she does not take no as an answer.
Yes, she doesn't.
Yani she is a very, very, very good hardworking woman. I will give her that. She pushed this deal, yani mpaka mimi mwenyewe nikasema ah, sawa basi. Lakini yule dada amefanikisha kwa 60% hii deal kufanyika. Kwa hiyo nadhani hizo sijui ni sababu nzuri nimekupa. Cha kwanza pesa.
Yes.
Hiyo hatucheki. Cha pili umeniuliza kuhusu ndoa, lini napata mtoto? Sasa mtoto anamleta Mwenyezi Mungu. Inshallah akimleta nitampokea. Kwamba mimi ni mama kijacho au sio, tutaona. Tujipe muda, si ndio? Haya, swali la tatu kuhusu Baby Passion, si ndio?
Yes.
Baby Passion, nimepanga katika vitu ambavyo kama hata pengine sitopata show Uganda, katika vitu ambavyo vitanipeleka Uganda ni kukutana naye. You know, that has been my thing and I've kept that promise to myself, you know. You can't just announce it huko nje kwa sababu muda sometimes unakuwa haukufavor kutokana na ratiba, lakini hata kama ikitokea sitaenda Uganda kufanya show ama kazi, lazima nitaenda kwa ajili tu ya kumeet naye yule mtoto, au maybe nikijua ratiba yake ya shule, pengine fly her in to meet her. I love her. I love, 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 love her. I really love her. So yeah.
Okay,
Ah, yeah, Nandy. Nandy ni msanii mwenzangu ambaye namheshimu sana. Amenitangulia kama dada kwenye tasnia. Siku zile mlichoona ni sijui ilikuwa tuseme bahati nzuri, tulianza kuwepo studio wasanii kama wanne, and I think Zombie mule Pluto ana studio nyingi nyingi, ana sub studios. Kwa hiyo wasanii wale wengine mnaowaona alikuwa Mario, Nandy na mumewe, walikuwa na session kwenye studio zingine nyingine. Kwa sababu wote tukaona Simba ana session mule, tuka collide wote, tukaacha session zetu. Mimi nilikuwa nimeenda kusindikiza tu, you know, kukaba penalty. So kwa sisi wote tukaamua tu, you know what, hizi ni siku rare, hatupataki siku ambazo wasanii wote tuko pale. Kwa tuka hang out pamoja pale, tukawa tunasikilizishana nyimbo zilizokuwa ndani. Project, unajua project ya mtu kama mimi na Nandy, we really have to sit down and pick a very, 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 very perfect project for the both of us. So it's not something easy kama watu wanavyotegemea, but it's in a process now. I'm sure inshallah Mwenyezi Mungu atubariki, itakuja kwa sababu mazungumzo haya wakati mimi na yeye yapo. Yeah.
Okay, Zuchu, mimi ningekupongeza the way ambavyo unavobehave kwenye muziki wako, lakini pia unatajwa kwamba wewe ni miongoni mwa wasanii wa kike wenye huruma sana na wenye busara. Kuna kauli ambayo ilitolewa na official Baba Levo Fundi Majumba kwamba Dogo Paten ambaye ulimsaidia na kumpandisha kwenye stage kubwa ambayo baada ya pale upepo wake ulikubali na mpaka sasa unaona anazidi kufanya vizuri, kwamba kuna exclusive walifanyiwa, majibu ambayo alikuwa ameyatoa alikokosea sana. Sasa mimi nilikuwa nataka nisikie kwa sababu hujazungumza muda mrefu, labda wewe una nini cha kusema katika hilo?
Kaenda straight. Kwanza huwezi amini mimi mpaka leo hiyo interview sijaiona. Kipindi kile nilikuwa SA, nilikuwa South, nilikuwa na shoot Amanda, sijaiona mpaka leo hiyo interview watu wanaozungumzia. Na mimi si mtu wa kufuatilia sana interview. Dogo Paten ni mdogo wangu, alinitafuta akaniambia, dada, kuna hili Baba Levo akasema usije ukalichukulia personal. Nikamwambia ndio maarufu, sijali, maisha yanaendelea.
Sawa, Zuchu, mimi nikupe pongezi kwanza kwa maana hatujawahi kukuona kwenye mabrand ambassador.
Yeah, muda mrefu sana.
Yes, nataka nizungumzie hili.
Yeah.
Kwanza tuanzie kwenye swala zima la ndoa. Tuliona aliposti Simba kwamba Nilishawahi kuingia kwenye ndoa. Kila mtu akazungumza la kwake, wengine wakasema kuna talaka tatu zimepita, wengine wakasema moja, wengine wakasema mbili, kila mtu alizungumza la kwake. We just want you to make it clear kwamba you na Simba ni kweli zilitoka tatu ama ilitoka moja ama hakuna talaka yoyote. Hilo la kwanza. Alafu la pili, kuna watu wanasema you are grown big, umenenepa. Kuna skendo za chini chini zinasema kwamba pengine Zuchu ana expect sasa hivi.
Haya, hilo la ujauzito tayari nimeshalijibu. I think ile jibu linaenda a long way. Hilo la kwamba nimeachwa, mimi nachojua mimi nimeolewa. Sasa ikitokea siku mume wangu yuko hapa, yeye kama mtu wa talaka ndo ana haki ya kusema huyu bwana mimi nimemwacha ama sijamwacha. Mimi nachojua nimeolewa na ninaishi vizuri na mume wangu.
Kuna ile wanasema wewe unaishi kwako na yeye anaishi kwake, kuna ukweli hapo?
That's it. Nalala naye kila siku naamka naye.
Mwambie huyo.
Naitwa Isaac Matogoro kutoka Chazi Media na maswali mawili kwako wewe Zuchu. Swali langu la kwanza ni nikupongeze kwanza kwa project yako mpya ya Amanda.
Thank you.
Kumekuwa na comment nyingi sana na nahitaji kufahamu, je, katika maisha halisia sasa ambayo sio ya kutafuta content,
Yeah. Tusikilizane jamani, wenzetu wanauliza swali.
kuna maamanda wengi waga wanapiga simu kwa mume wako na waga unaihandle vipi? Na swali langu la pili ni nilikuwa nikisikia, unajua Zuchu ukicomment kidogo anakublock. Sasa juzi nikaona Insta story umeandika kwamba wewe ni queen wa block.
I'm the queen of blocks. I am. I am.
Huoni kama maybe kuna watu wana comment kwa kutaka maybe wajibu na wewe una block? Shida ni nini? Kwa nini unapenda kublock?
Okay, hiyo ya kwanza ya kwamba maamanda wanapiga simu, apige, kusema za kweli, I do not concern myself with things that haven't been shown to me. Kitu ambacho sijaonyeshwa sikifuatilii, simu ya mume wangu ni yake. Sifuatilii, siigusi. Hivyo vitu nilifanya utotoni, kwenye utu uzima wangu sitaki matatizo ya pressure na magonjwa yasiyopona. Kwa hiyo no, sigusi simu yake. Yeah, and I don't know kama anapigiwa na Maamanda, all I know akifika nyumbani hakuna anayepiga. Na kuhusu kublock, I do. I block. I will block you 2 minutes away. Yani from afar away, nikikuona you are negative, I am blocking you from there. And I really do not care, to be honest with you. Hata kama wewe kama lengo lako ilikuwa kuja kucomment ili uniprovoke. Sawa. Sasa kama mimi nakukera sana, si nikusaidie nikublock usinione. You understand? Because in real life, why would you follow me and you are so irritated? Eti. Sasa nakusaidia mimi ile naona kama kapumzike bwana. Kwa yani I don't care. I am the queen of block. I will block you a mile away. Na mtu kama unakuja kwenye page yangu comment, sisomi, lakini nikifanikiwa kuiona naweza kukujibu kwa sababu najisikia kukujibu kama ulivyo comment, and also I will block you because it's my account, bado ni langu, na wewe hunipendi, so let me just help you out. So yeah, I really don't care and I don't take it too personal. But kujibu swali lako, I do block people. I block the shit out of people. I block. I am the queen of block. Yeah, thank you.
Hongera sana Zuchu.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.